Habari gani msikilizaji na mtazamaji wa Amare Media, karibu hapa Amare Media tukujuze juu ya kile kinachoendelea barani Ulaya Jumamosi ya tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, yani hii leo.
KB, KB Classic on the beat.
Bara la Ulaya kwa kipindi kirefu sasa lipo katika wakati mgumu kupambana na ugonjwa hatari kabisa wa virusi vya korona. Limekumbwa na changamoto mbalimbali hasa za kijamii wakati huu wa hili janga la korona, ikiwemo changamoto katika swala la burudani. Hivyo kunako ulimwengu wa soka dosari zimejitokeza sana toka mwaka jana mpaka kufikia mwaka huu, yani hapa tulipo. Hivyo aliyekuwa mchezaji wa ligi ya La Liga kunako timu ya Real Madrid huko nchini Hispania na mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa ambaye kwa sasa ni kocha wa timu ya Real Madrid Zinedine Zidane Zizou, kocha mwenye mafanikio makubwa kunako ligi ya mabingwa barani Ulaya ambaye amechukua kombe hilo mara tatu mfululizo, yani hapa tunazungumzia Champions League. Amethibitika kuwa na ugonjwa hatari kabisa wa virusi vya corona. Taarifa hizi zinatolewa na klabu yake anayoitumikia kwa sasa ya Real Madrid. Kocha huyu mwenye umri wa miaka 48 amethibitika kuwa na virusi hivyo, na mabosi wake wa timu ya Real Madrid huko Hispania wamethibitisha kuwa kocha huyo ana masaibu hayo, ila hawajathibitisha hali yake ya kiafya kwa sasa inaendeleaje. Kocha huyu ambaye kwa kipindi hiki cha hivi karibuni matokeo ya timu yake yamekuwa si mazuri sana, wakati ambapo ametoka kupoteza mechi ya Copa del Rey dhidi ya Alcoyano. Tunaona kwamba kwa sasa itakuwa ni vigumu sana kupambana na hii ligi ya La Liga, japo hawapati wasiwasi kwamba hiyo inaweza kuwa na madhara. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Amare TV, tunawaomba mbonyeze kitufe chekundu na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Amare Media TV. Real Madrid ikiwa ni ya pili katika jedwali la ligi barani huko barani Ulaya katika timu katika nchi ya Hispania, imetolewa pia katika Super Cup na Atletico Bilbao. Hivyo bado kocha Zinedine Zidane Zizou alikuwa na wakati mgumu kuirudisha katika mfumo sahihi timu hiyo ambayo imekuwa na matokeo mazuri, imekuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri kuanzia msimu uliopita. Katika msimu ulio hivyo Zinedine Zidane anaiacha timu sasa katika wakati mgumu akiwa anaanza kujiweka korokoroni kwa sababu ya ugonjwa huu hatari kabisa wa virusi vya corona. Naam, hii ni Amare Media TV. Tulikuwa na hayo kwa leo. Tunakuomba usubscribe, ulike na kucomment kwa ajili ya kupata taarifa zaidi kutoka hapa kwetu Amare Media. Asante sana kwa kutusikiliza, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na baraka zake akujalie yaliyo mema. Asante sana.